Chai ya Ikulu na kitabu chake kutoka TACOPE, maswali na majibu hapo kwa hapo.
TACOPE, TACOPE, TACOPE oye!
Oye.
TACOPE juu!
Juu.
TACOPE milele!
Milele daima.
Okay, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mweka Hazina, Mheshimiwa wajumbe, Waheshimiwa wanachama wote kwa jumla, asalamu alaykum, tumsifu Yesu Kristo. Leo katika kipindi chetu cha Chai ya Ikulu tunaye mwenyekiti wa taifa wa TACOPE Mheshimiwa Abdul Said Kondo, na vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti utambue uwepo kwa makamu mwenyekiti wa Chai ya Ikulu Bwana Ndevu, na Mheshimiwa Mwenyekiti utambue uwepo Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chai ya Ikulu Mheshimiwa Bwana Steve.
Karibu sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana, naomba usalimie TACOPE oye.
Asante. TACOPE oye!
Oye.
TACOPE oye!
Oye.
TACOPE juu!
Juu.
TACOPE daima!
Daima na milele.
Ya, nashukuru sana ndugu zangu wazee wa Chai ya Ikulu kunikaribisha katika baraza lenu hili la Chai ya Ikulu na kitabu cha majibu, maswali na majibu. Nimekaribia sana ndugu zangu, mimi nipo hapa kwa ajili yenu kuwasikiliza nyinyi. Asanteni sana.
Okay, asante, asante Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri hapa swali langu la kwanza ni hili lifuatalo. Na huku tukipata kidogo moja mbili tatu katika Chai ya Ikulu kama unavyoona hapa tulivyotimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama chetu nafikiri tayari kinaanza kupiga hatua, tunaanza kusonga mbele daima kama kilivyopigwa starter na ukachaguliwa wewe kuwa mwenyekiti, wewe ndio steering mwenyewe. Hebu tupe kidogo mafanikio ya chama chetu na una mafanikio gani mazuri ambayo unaweza kutueleza, na akiwa wanachama wote wakikusikiliza na akiwa wanakutizama pale katika Jumatatu hii ya Ramadhani watu wakiwa katika mfungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana ili uweze kutupa mawili matatu maendeleo ambayo tumeshajivunia katika chama chetu siku hizi mbili tatu ambazo zilizopita. Asante sana mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana, asante sana ya ndugu zangu wazee wa Chai ya Ikulu. Maendeleo mpaka sasa hivi ambayo tunajivunia sisi wanatakope ni kuwa na wanachama ambao ni idadi yao zaidi ya 250 na kwenda juu, na pamoja kuwa na michakato na muongozo ambao tumeufanya katika kutengeneza vitambulisho kwa kila mwanachama hai na kuwashauri wanachama ambao sio hai kuingia katika umoja wetu wa TACOPE. Nashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia watu wameingia na wameitikia wito, na mpaka sasa hivi tumekusanya wanachama karibia 250 na zaidi. Yayo ndio maendeleo ambayo mpaka sasa tunajivunia, na umoja wetu umeitikika kwa nguvu sana, nguvu zote. Wananchi wameitikia, wamekubali, wana Port Elizabeth na vitongoji vyake wameitikia wito kwa nguvu. Asanteni sana.
Asante, asante mwenyekiti. Kweli tumefurahi kwa sababu kweli tumeona mafanikio wanachama kama alivyosema mwenyekiti wa taifa kwamba takriban 200 na upuuzi wameshajiandikisha, wamekuwa wanachama hai. Na mwenyekiti ameendelea kusema kwamba vitambulisho ni moja ya mafanikio. Tayari tumeona wanachama wengine wameshapata vitambulisho vyao na vingine vinakuja. Hayo ni moja katika mafanikio na ndio tunapanda step by step. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chai ya Ikulu aweze kutupa kigongo ili kumuuliza mwenyekiti yale masuala yake mazito. Bwana Katibu Mkuu, karibu sana, wasalimia wananchi na ili waweze kuona. Karibu sana.
TACOPE hoye.
Oye.
Asante sana mwenyekiti. Swali langu la kwanza litajikita katika mwendelezo mzima wa chama kwamba malengo makuu ya chama, kwa sababu katika grupu mara nyingi sana watu huwa wanaongelea masuala ya kufa na kuzikana tu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo viko ndani zaidi ya chama ambavyo mwenyekiti labda kidogo, kwa mimi mjumbe na baraza lingine nilikuwepo katika baadhi ya vikao, kulikuwa na ajenda nyingi sana ambazo ulituahidi kwamba chama kitakuja kufanya.
Kitikula kule.
Je, unaweza ukawaambia wananchi zaidi ya kufa na kuzikana, vitu kama vitatu vinne ambacho chama kitamsaidia mwananchi wake? Asante sana.
Ya, asante sana, asante sana. Ya, hiki chama kimeanzishwa kwa ajili ya sisi wa Tanzania kwanza tuwe kitu kimoja. Ni kitu ambacho muda mrefu hatujakifanya kitu kama hicho. Ya, faida na tegemezi ambazo atazipata mwanachama, jambo la kwanza, mwanachama kwanza akiwa kama ni mgonjwa, achana na masuala ya kifo tu peke yake. Tukiona mwanachama wetu ni mgonjwa, ana matatizo ambayo tunaweza kama chama kumsaidia, kwa mwanachama hai tunaweza tukamsaidia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukamsaidia kama huduma za hospitali.
Ya, tutaweza kumsaidia kwa hilo. Alafu tena kwa sisi wanachama vile vile, kutokana na sisi shughuli zetu wenyewe wote kwa ndani ya chama zinajulikana, kuna matatizo ambayo yanaweza katokea kama mwanachama amekamatwa na polisi katika shughuli zetu hizi za kawaida, mwanachama hana uwezo wa kulipa beli. Ya, sisi kama chama tutajitolea kwa kumlipia mwanachama wetu hai beli. Ya, ile pesa ya beli katibu mkuu na mweka hazina wataishughulikia kwa kumtolea beli, lakini risiti ile ya beli itakaa ndani ya chama. Kesi itakapokwisha ile pesa itarudishwa ndani ya chama, maisha yanaendelea. Na kitu kingine tena itakuwa kama umepata matatizo, kama umefiwa na mama yako mzazi au mtu wako wa karibu au mtoto wako au mkeo, sisi kama chama kuna rambirambi ambazo tutazitoa kwa mwanachama wetu hai. Asanteni sana.
Okay, asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu yako mazuri na yenye kufurahisha na yenye ambayo kuleta maendeleo kama hayo umewasikia kwamba fursa hizo zimetoka wanachama hai. Wanachama jitahidini mwe mnalipa kodi zenu kila mwezi kama mlivyomsikia mwenyekiti anavyosema kwamba kuna fursa hizo, ukipata matatizo utalipiwa beli, umepata msiba mkubwa wa mzazi wako, mwenyekiti kama alivyosema utapata michango ya rambirambi. Sasa nenda kajiandike, nenda kalipe kodi yako, na wewe ambaye umechelewa, dirisha limefungwa la kujiandikisha, lakini bado unapokelewa. Nenda kajisajili ili uwe mwanachama hai. Sasa nimkaribishe makamu mwenyekiti, swali lake la pili. Makamu mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana kwa kupata nafasi ya kuuliza swali, ndugu mwenyekiti.